Kushukuru sana ndugu yangu Kamaya kwa udhamini kwanza wa mashindano haya, lakini pili kwa kuongoza soka Dar es Salaam. Manake huyu ni mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA, na nitashangaa sana wanasoka wa Dar es Salaam kama hatutajua thamani ya mwenyekiti huyu. Mimi niko kwenye wizara inayohusika na michezo, najua kazi kubwa anayoifanyia michezo ya nchi yetu na hasa soka. Nakushukuru sana ndugu mwenyekiti. Lakini naomba kuwashukuru pia wadhamini wengine. Nimeambiwa kuna CRDB, Chuo cha Taifa cha Utalii, Song'wa Traditional Clinic na Mkumbi Investment kwa kazi nzuri mlioifanya ya kudhamini mashindano haya. Zaidi ya hapo, nawashukuru sana wenzangu, waandishi wa habari wenzangu Channel 10. Kwa kweli mmefanya kazi kubwa. Ni lazima vyombo vya habari tuwe mstari wa mbele kuhakikisha michezo inaendelea. Nimefurahi sana kwa maneno mazuri uliyosema Mstahiki Meya wa Ubungo. Nina mambo mawili ya kuzungumza. La kwanza, michezo kwenye maeneo mbalimbali duniani, mdau wa kwanza anayeunga mkono michezo ni manispaa, ni halmashauri za manispaa, majiji na wilaya. Dar es Salaam kwenye eneo hilo tunafanya vizuri. Nimefurahi kukusikia kwamba sasa mnataka manispaa ya Ubungo muwe na timu yenu. Mimi sitaki iwe timu tu ya kwenye Masoko Cup, lakini iwe timu ya kucheza ligi kuu, na uwezo huo naamini mnao. Mko na kakaangu Aaron Kagulumwinyi, namfahamu vizuri, kichwa cha maana kilichojaa maarifa, kinachopenda michezo. Ana baya huyu? Kama ana baya semeni, kama ana gugu semeni. Tajiri ndio huyu hapa, na yuko na meya. Meya naye hana baya, hana gugu, atawasaidieni. Tutakuwa na Ubungo Football Club karibuni. Mimi naamini linawezekana. Hilo la kwanza, na hivyo nitoe wito kwa halmashauri zote za wilaya, za miji, za manispaa na majiji nchi nzima kuweka ajenda ya michezo kama moja ya vipaumbele vyetu. Kwanza kuwa na timu ama kuwaunga mikono wanamichezo wanaoshiriki kwenye michezo mbalimbali. Lakini jambo la pili, naziomba halmashauri za majiji, za miji, za manispaa, za wilaya tutenge fedha kwa ajili ya kuendeleza miundombinu ya michezo. Kuna kazi ya kujenga viwanja, twende tukajenge viwanja. Jiji kama Dar es Salaam kuacha wachezaji wanacheza kwenye mavumbi na matope si sawa. Hapa ndipo watu ambao wanakuja Tanzania kuona maendeleo ya michezo anayoyafanya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, wanakuja na kuona mfano hapa. Ni vizuri wakifika hapa wakute miundombinu ni mizuri. Kwa upande wa serikali tunajenga vile viwanja vikubwa, Benjamin Mkapa, Uhuru, tunajenga mingine, lakini manispaa jengeni viwanja vidogo vidogo, vijana waende wakacheze. Tumefanya utafiti maeneo mengi viwanja hakuna, watu wanataka kushiriki michezo lakini hakuna maeneo ya kufanya michezo. Naziomba sana halmashauri, tekelezeni jambo hili, mnaweza, liko ndani ya uwezo wenu. Na kwa upande wa serikali tumeondoa kodi kwenye nyasi bandia. Kwa hiyo manispaa, halmashauri zote hazina kisingizio, mnaweka nyasi bandia, kijana anakuja kucheza, anatoka uwanjani hajachafuka, sio anakuja kucheza akitoka uwanjani kama vile alikuwa anawinda nyoka. Hapana, msifanye hivyo. La tatu na la mwisho, nataka kuwaomba ndugu zangu wa Tanzania, tukianza na hapa Dar es Salaam, tujitokeze kushiriki michezo. Michezo sasa hivi ni biashara, michezo ni ajira, michezo ni afya. Na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua tuwekeze kwa nguvu zote katika michezo. Si mmesikia kuna AFCON 2027? Hamtaki kucheza nyinyi? Naomba tujitokeze kwenye michezo, tushiriki, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, na sisi serikali tuko pamoja kushirikiana na nyinyi. Sasa Mstahiki Meya na mwenyekiti, mimi sina mengi na ndugu mkurugenzi.